بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tunaendelea na majalisi zetu, majalisi ambazo tumezipa jina la hadhihi mafahimuna, majalisi hizi zikielezea ufahamu wetu juu ya masala mbalimbali ya kiilmu, hususan juu ya kadhia na masala ya Uwahabi ambayo tumetangulia kuyaeleza katika siku zilizopita, na masala ya mwezi mwandamo ambayo ndiyo tunaendelea nayo, na masala ya somo ya Arafa na kisimamo cha Arafa ambayo yatakuja mbele. Kwenye masala haya ya mwezi mwandamo tunaweza kusema kama ndiyo asli ya masala yatakayokuja mbele. Haya ni masala tunaweza kusema ni masala ya asli ya masala yanayokuja mbele, masala ya Arafa. Paking'aa hapa katika mambo ya mwezi mwandamo na suala la ikhtilafu al-matali, hili liking'aa hili na likawa limeeleweka, basi yanayokuja mbele yanakuwa ni mepesi kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala, kwa sababu yale yamejengwa juu ya hili. Lakini masala yaliyotangulia, masala ya Uwahabi, ni sababu ya haya, kwa maana kwamba mizozo yote hii unayoiona takriban imesababishwa kwa kuwa tayari kuna fikra ya kwamba hawa ni mawahabi. Hata kama mtu atazungumza jambo la sawa la haki, limo ndani ya vitabu, limeelezwa ndani ya vitabu vyao au vitabu tunavyovikubali sisi na wao, lakini maadamu aliyesema ni mtu amesoma Saudia, As-Saudiya, Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya, maadamu kasoma huko, basi hawezi kusikilizwa. Watu wamejenga utamaduni huo, mashekhe wengi wa humu wamejiwekea utaratibu huo kwamba hawa wamesoma Arabuni, hawa soma Madina, hawa wamesoma Riyadh, tuletee Wahabi hapa.
Kwa hiyo hata kama likiwa ni suala la kiilmu linahitaji watu kulitazama bighadhi an-nadhar an kayfiyati at-tabligh, wachilia mbali, yani hata kama tuyafumbie macho mathalan kuna masala ya ufikishaji, wakati mwingine mtu anaweza kuleta suala akalifikisha vibaya, lakini pamoja na hivyo, sababu lengo lako wewe ni dini, watakiwa umsikilize yule asemaje, alafu ukosoe ule ubaya wake kwamba watu hawendi hivyo, mambo ya kielimu hayapelekwi namna hiyo, kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa mambo yanaonekana yanapokewa kinyume, kwa sababu yamechangiwa pia vile vile na hali ya ufikishaji wa watu, watu wafikisha baadhi ya masaili kinyume. Kweli kuna masala yanahitaji tarkizi ndani yake, kuatilia mkazo zaidi na ukali, masala ya tauhid, elimu inahitajika, lakini na ukali pia unahitajika kuikemea jamii, na mambo mengi machafu na maovu yatakiwa yapigwe vita kwa kasi, na mashekhe wasirudi nyuma katika hilo, wala wasilale katika hilo. Hili linafahamika, lakini kuna baadhi ya masala yanatakiwa yazungumzwe kielimu. Sasa watu wa ilmu wakae wafahamishane, wachukue mauqif katika jambo. Sasa pengine wafikishaji wakawa wamefikisha jambo katika sura mbaya, na wale wapokeaji nao wakalipokea jambo hilo katika sura mbaya zaidi, maji yakakorogeka hapo na tope, jambo likaharibika. Kwa hiyo masala ya mwezi mwandamo, baina ya kuwa kuna mwezi wa kimataifa na mwezi wa kitaifa, limechukuliwa kama suala la uwahabi. Shida yote hii tunayoiona na matatizo haya yaliyoingia, utaona sababu ni kwamba suala hili lachukuliwa kwamba ni uwahabi, na ndio maana Abu Eid hakusita katika kujibu maneno yangu mimi wakati mimi nimelizungumzia suala la Arafa, yeye akaja kwanza akazungumzia uwahabi na sifa zao, kwa maana nataka kusema kwamba jambo hili ni jambo la mawahabi. Na mawahabi ni kina nani? Ni wale waliosoma kule Madina, wale wenye misimamo, waliosoma Madina wakawa na misimamo fulani kama ya kupiga vita bid'a na mingineyo, au mawahabi. Kwa hiyo hawa ndio akaanza kuwazungumza za mawahabi na sifa zao. Hiyo ndio sababu. Na kwa kuwa jambo la Arafa msingi wake ni ikhtilafu za matali na ikhtilafu za mwezi, akaingia akafanya sehemu hiyo ni sehemu ya pili. Sasa nataka tulielewe jambo hili. Kwa hiyo mimi nataka tuondoshe hizi fikra kuliita jambo hili kuwa ni jambo la kiuwahabi, kwa sababu hawa tunaowataja katika wanaochuoni ambao wanathibitisha khilafu hii si mawahabi, si mawahabi, si wanawachuoni wa Saudia, wala si wanawachuoni wa zama hizi. Muadhamu wa maneno yetu sisi tunayonukuu ni aqwalu alulama almutaqaddimin. Tutataja aqwali za kina Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad, al-Imam An-Nawawi na wengineo katika wanawachuoni. Tunataja na kunukuu kauli zao juu ya masaili tunayozungumzia. Lakini pia kuna sura nyingine ambayo ipo imejengeka kwa muda mrefu, baadhi ya watu wamejengwa hivyo na wakakulia hivyo kwamba mawahabi hawa wanaponukuu kauli za wanawachuoni hawazielewi, hawana ufahamu mzuri. Hili ndio lilojengeka katika akili za kina Abu Eid. Lakini walillahi alhamdu, mpaka hapa tulipofika, nadhani wasikilizaji washafahamu ni kitu gani ambacho kipo. Ni kweli watu hawana ufahamu, hawaelewi maandiko upande huu tuliosimama sisi, au ni upande wa kina Abu Eid ndio hawaelewi maandiko? Haya ni matusi tu ya rejareja wanayataja, kumbe tatizo liko kwao. Lakini yeye kalelewa hivyo, yani kajengwa hivyo, aamini hivyo, na kwa hiyo ataka kuwaaminisha watu namna hiyo. Lakini alhamdulillah, wasikilizaji wanapokuwa wanasikiliza wanajua kwamba kumbe jambo liko namna hii, kumbe si kweli. Mbona yule atukana tu awaambia watu hawana ufahamu, hawana tashaddud, hawana nidhamu, kumbe yeye ndio hana nidhamu.
Kwa sababu pia watu wamejengwa kwamba watu wanaokwenda kusoma Arabuni hawendi kusoma elimu. Na haya kama mmemsikia Abu Idi, utaona anayakariri akiyazungumza kwamba wewe huko umekwenda kutia nakshi tu, elimu umeisoma hapa hapa. Haya ni maneno yalikuwa tukiyasikia huko watu wakiambiwa. Kwa hiyo ile elimu iliteremka kule Madina, Maka, yote ilihama ikaja huko Afrika Mashariki. Kule kumebaki mazuzu, watu wapo tu, kazi yao kunywa kahawa, vikoi na nini, lakini wenye elimu wenyewe hasa ukiwataka wako huku. Kule hakuna kitu. Yani ni dhana ambazo zipo, wanataka kuwajenga watu namna hiyo. Ni dhana mbaya kabisa ambazo wala hazitakiwi kuwepo kwa Muislamu. Kuna baadhi ya maneno ukiyazungumza utaona kama vile ni kashfa, lakini si kashfa, tutazungumzia uhalisia. Kweli huku elimu ilifika na watu wa elimu wakawepo, lakini nataka kuambia kwa mfano, sisi tunajisifu, baadhi ya wanaharakati na baadhi ya mashehe wanaeleza kwamba Uislamu ulifika Tanzania kabla hujaingia Madina. Hili sijaona mwanawachuoni yoyote akilieleza, sijaona mwanawachuoni yoyote wa tarikhi akilieleza, lakini wao maegemeo yao makubwa wanaegemea kwenye kuwa Uislamu uliingia Habasha, yani Ethiopia, kabla ya Madina. Hili ni kweli, lakini je, athari zake na wale masahaba walitoka kule Habasha, Ethiopia, wakaja wakaingia Somalia, wakaingia Lamu, wakaingia Mombasa, wakaingia Unguja, wakaingia Tanga au Dar es Salaam, kabla Uislamu haujafika Madina? Tarikhi ya Kiislamu yatuambia sisi tuthibitishe kwa maandiko yenye kutegemewa na si habari kama vile watu wa tarikhi za kilimwengu unasema inakisiwa, inasadikiwa, yasadikika, yasemekana. Katika tarikhi ya Kiislamu hakuna kitu hicho. Yasemekana miaka milioni 100 iliyopita, basi wajisemea tu. Katika tarikhi ya Kiislamu jambo hili mamnuu. Sema kwa uthibitisho ni nani fulani na fulani. Natanguliza maneno haya kwa faida. Lakini pia kuna ushahidi mwingine ambao sasa huu kidogo una nguvu kwamba Uislamu inasadikiwa, wanasema hivyo, Uislamu ulifika katika mwambao wa Afrika Mashariki karne ya mwanzo kabisa, na inasemekana ilikuwa ni mwaka kuanzia 75 mpaka 85 wakati wa Al-Walid bin Marwan. Kwa nini wanasema? Kwa sababu kule Pate, kwenye kisiwa cha Pate, Pate Island, Lamu kule Pate Island, katika kufukua fukua walizipata sarafu za watu wakati huo, wakati wa daula ya Bani Umayya, inasemekana hivyo. Kwa hiyo ni kama miongoni mwa mambo ya kiushahidi sasa hayo. Kama ikiwa ni hivyo, basi kweli Uislamu ulifika mapema mapema na watoto wa Julunda ibn Said ambaye ni Suleiman na mwenzake Julunda, mmoja akaja Unguja na mwingine akaishia Pate. Wakati huo wakimkimbia Al-Hajjaj ibn Yusuf kule sehemu za Iraq, wakaja huko. Kwa inasemekana wale ndio walikuja na Uislamu. Lakini pia Uislamu ulipita ukastakiri katika baadhi ya maeneo, Unguja, Mombasa na sehemu nyingine, na Kilwa bilkhusus palikuwa pana dola kongwe kabisa pale kwa Abul Muzaffar Hassan Ash-Shirazi ambaye alikuwa ni mtawala pale, na Ibn Battuta alipokwenda alimkuta pale. Ili silikanilia muda mwingi, lakini nataka kusema hivi, Uislamu uliingia katika magharibi ya Afrika au kaskazini mwa Afrika. Kaskazini mwa Afrika. Ukisema kaskazini ya Afrika na kusudia miji ya barabara kama Tunisia, kama Algeria, Morocco na miji mingineyo, Libya. Uislamu ulifika katika zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Wakina Uqba ibn Nafi' ndio waliojenga mji wa Qairawan, na Afrika hasa asili yake ni Tunis.
Tunisia ndo Afrika. Sasa Uislamu ulifika kule mapema katika kipindi cha Al-Khilafatu Rashida, kwa baadaye ya baadhi ya watu kwamba sisi tumewatangulia wale katika Uislamu, na Uislamu uliingia mpaka Gibraltar na Spain kupitia wale watu watawala, yani Banu Umayya. Abdurrahman Dakhil Saqr Quraish ndiye aliyepenya akaingia Spain baada ya kuanguka utawala wa Bani Umayya huku Mashriq Baghdad. Ulipoanguka utawala wao na Shamu ikaanguka, Baghdad ikasimama daula Abbasia mwaka 132 Hijiria. Kwa hiyo ilipoanguka huku wakaingia kule, wakimbilia kule, Uislamu ukaingia Spain. Karne karibu 8 Uislamu ulistakiri pale. Sasa mimi nilikuwa nataka tufanye uwiano. Kwa mfano, karne nyingi sana kule sehemu za Maghrib walimtoa imamu kama Abul Walidi Al-Baji, kule walimtoa Ibn Rushd Al-Hafid, kule walimtoa Ibn Abd al-Barr, kule walimtoa Ibn Hazm Al-Andalusi, walimtoa Abu Abdullah Al-Qurtubi, walimtoa Abu al-Abbas Al-Qurtubi, walimtoa al-Imam Abu Bakar ibn al-Arabi mwenye tafsiri Ahkamu al-Quran. Hawa wote ni muallifun, ni maulama wakubwa, wameandika vitabu vikubwa vikubwa vya ilmu kwa karne hizo. Yani hawa ni wachache, kina Abi Zaidi Al-Qayrawani na wengineo, kina Imamu Abu Umar Al-Talamanki na wengineo. Wote hawa wametoka katika ardhi hii, sehemu za Maghrib, na vitabu vyao vipi vyasomwa kwa kuruni, si miaka 200 iliyopita. La, al-Imamu Ibn Abdul Barri amefariki mwaka 463 Hijria. Amezaliwa katikati ya karne ya 4, amekufa katikati ya karne ya 5 akiwa na miaka zaidi ya 95. Ibn Abdul Barri alikuwa asri moja na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi, na wote ni watu wa huko. Sasa sisi tumemtoa nani katika karne hizo? Ndio swali langu. Sisi tumewahi kweli Uislamu, dini yote iko huku. Sisi tulimtoa nani kwa karne hizo? Ukizungumza, ukiisoma tarikhi ya kitabu cha tarikhi alichokiandika Sheikh Abdullah Salih Farisi rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu, utaona wanawachuoni wa mwanzo mwanzo aliowataja wa Kiafrika ya Mashariki ni wanawachuoni kutoka Barawa, Sheikh Abdul Majid na kina Sheikh As-Sayyid Ahmad bin Abi Bakr ibn Sumait. Ibn Sumait amefariki karne hii ya 10, karne 20 mwaka 1925. Abu Bakr ambaye kaburi lake katika msikiti wa Malindi pale Unguja, msikiti wa Ijumaa Malindi. Na kina Habib Saleh. Habib Saleh amefariki mwaka 1900 takriban 35 hapa miladi, 1935, Habib Saleh Jamalul Layl. Sasa sisi hatuzungumzie hawa wa karne hizi, kina mwenye mansab, kina nani, kina nani. Je, kwa karne hizo kina nani? Tuna historia yoyote ya ilmu? Mbona sisi twajua sana huku kuwashinda wale kule? Ndio swali langu liko hapo. Inaonekana sisi twajua sana huko Arabuni hakuna elimu huko, lakini tunaona kwa mashehe zetu hao mashehe wakubwa kina Sheikh Abdullah Bakathir Al-Kindi, huyo Said Ahmad ibn Abi Bakar ibn Sumait, watu wanakwenda kusoma Arabuni, wakasomesha pale Arabuni, wakaja na ilmu huku, wakasomesha na wao watu wao. Na wale kule si kwamba waliposomesha hawa ikawa hakuna, basi watu waliendelea kusoma. Lakini sisi kwetu watu wajua sana. Kwa hiyo kiasi ambacho wewe ukitoka hapa kwenda Arabuni kwenda kusoma, wewe utakuwa huja kule, hakuna, mambo yote yako hapa. Ndio kuna bwana mmoja hapa Tanga alisimama siku moja katika hadhara zao, akawa anamzungumzia kaka yake. Inasemekana kwamba yeye mwenyewe ana elimu zaidi kumshinda yule kaka yake, lakini akasimama asema, huyu ni katika wanawachuoni wachache sana hapa duniani, huyu katika wanawachuoni wachache sana hapa duniani. Sasa hili jambo linatakiwa lipigwe vita, watu warudi katika uhalisia.
Turudi katika insafu na uhalisia, hali halisi ilivyo. Si kweli, wala sisi hatudharau kwamba mtu kama akasoma humu basi atakuwa ni jahil, hajui kitu. Hatudharau, tunajua kwamba huyu ajua hivi, anaweza akajua hivi akamshinda aliyekwenda kusoma nje. Lakini msikate hivyo, kule kuna watu wana ilmu, ilmu iko na watu wanayejengea mazingira ilmu, wanawalea watoto katika ilmu kutoka wakiwa wadogo, na mazingira wanatengeneza kiilmu hasa. Kwa hiyo watu, na ukichangia lugha ni lugha yao, Qur'ani imeteremka kwa lugha yao, Sunna Mtume swalla sallam akazungumza kwa lugha yao. Kwa hiyo wakiamua kusoma na maulama wao walionao, hatua zao zinakuwa ni kubwa sana. Sasa haya maneno haya ya kurusharusha haya kwamba nyinyi huko huko nyinyi mmekwenda kutia nakshi tu, elimu yote wote mmesoma yote hapa, si maneno ya sawa sawa, wala hayahusiani na mambo ya haya ya mwezi tunayozungumzia. Ni kweli mtu anaweza kusoma mahali, si watu wanaosoma shule za msingi, wafika mwalimu wako akusomesha alfabeti zile, akusomesha namba, Haya wewe wasoma mpaka darasa la 7 wafaulu, unakwenda O level wafaulu, kuna walimu wanakusomesha pale, uenda tena A level wafaulu, uenda chuo wapata digrii yako ya kwanza, wapata digrii ya pili, wapata digrii ya tatu, unakuwa na PhD sasa, umekuwa dokta katika fani fulani, pengine katika lile somo ambalo huyo mwalimu alikusomesha hesabu au A E I O U, hiyo fani yake ikawa wewe waweza kumsomesha mpaka akafa katika umri wake uliobakia. Inawezekana, lakini mwalimu wako unatakiwa umuheshimu. Sasa sije kusema kwamba wewe huko umekwenda kusoma huko UDSM huko, au umekwenda kusoma UDOM, elimu yote iko hapa, tumekusomesha wenyewe hapa. Kwa hiyo usipokwenda huko kuchukua degree ungebaki hapa hapa primary hapa hapa, ungekuwa dokta hapa hapa. Maneno ya vipi haya? Si maneno ya sawa sawa. Watu wazungumze kila kitu kiweke mahala pake. Alhamdulillah, watu wametoa michango yao na juhudi zao kwa kadiri ya Allah alivyowajalia, lakini tusifikie huko kuwadharau watu wengine na kuwadharau maulama wengine wakaonekana kwamba hawana ilmu, au huko kwingine hakuna elimu ila hapa. Ili jambo usilikubali na si jambo la kweli, wala mtu mwenye akili timamu hawezi kulikubali jambo hili. Na kwa kiasi kikubwa hata hivyo vitabu tunavyovisomesha na kuvisoma vya huko, na hivi vyetu huwezi kuvilinganisha na vile. Alafu itakuwaje sisi tuwe na elimu kuwashinda wale? Haliwezekani hilo. Kwa hiyo haya ni maneno tu kutaka kuweka sawa na kuyasawazisha mazingira. Lakini shida kubwa imekuja baada ya kuwa jambo hili limepewa sura ya uwahabi, na ndio maana likawa linatatiza. Yani kwa maana tayari sasa mimi nikifanya hivi nitakuwa nafikia na mawahabi, kwa sababu mtu kashajengwa kwamba mambo ya kiwahabi. Sasa masala ya mwezi, waliosema mwezi wa popote kwamba mwezi mahali popote ukiandama basi utawafaa Waislamu wote, muda wa kuwa taarifa imewafikia, habari ikiwa imewafikia mwezi huo wao, waliosema maneno haya ni wanawachuoni wakubwa ambao sisi tunawazingatia, sisi na nyinyi tunawazingatia kwamba hao ni wanawachuoni, kama vile al-Imamu Abu Hanifa, kama vile al-Imamu Malik, kama vile al-Imamu Ahmad, na kauli imepokewa kutoka kwa al-Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala. Kwa mfano katika Fathul Qadir Ibn Humam Al-Hanafi yeye anasema hivi: idha ru'iya al-hilalu fi baladin lazima jamia al-bilad al-amalu bihadhihi ar-ru'ya, utakapoonekana mwezi mwandamo katika mji wowote, itawalazimu miji yote kufanyia kazi mwezi mwandamo huu, kuona huku, wasiyamu bimujibiha, na kufunga kwa mujibu huko kuona. Idha thabata fi Misra lazima saira nnas, utakapoonekana, ndio kauli katika Fathul Qadir, sio Fathul Qadir ya tafsiri ya al-Imam Ash-Shawkani, Fathul Qadir ya Ibn Humam anasema idha thabata wa idha thabata fi Misra, na utakapothibiti mwezi mwandamo katika mji, lazima saira nnas, utawalazimu mwezi mwandamo huu watu wote. Fayalzamu ahla al-mashriqi biruyati ahli al-maghrib fi dhahiri al-madhhab, utawalazimu huo mwezi muandamo watu wote wa mashariki biruyati ahli al-maghrib fi dhahiri al-madhhab. Ibn Abidin katika hashia yake, Ibn Abidin katika hashia Raddul Muhtar akasema wa huwa al-mu'tamadu indana, na hiyo ndio kauli mu'tamadi kwetu. Hashia Ibn Abidin ipo imejaa hata madukani, ukitaka utakwenda kununua. Iko kauli hiyo kwenye juzu ya pili ukurasa wa 395. Katika kauli nyingine ambayo iko katika madhhabu ya Imam Malik na baadhi ya Shafi'ia kama ilivyokuja katika Al-Muntaqa, wa idha raa ahlu al-Basrati hilala Ramadhana, watu wa Basra pindi watakapouona watu wa Basra mwezi muandamo wa Ramadhani, thumma balagha dhalika ahla al-Kufati wal-Madinati wal-Yaman, kisha ukawafikia huo mwezi muandamo, yani taarifa zake watu wa Kufa na watu wa Madina na watu wa Yaman. Falladhi rawahu Ibn al-Qasim, huyo Ibn al-Qasim ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Malik, amesuhubiana na Imam Malik miaka 20. Sasa lile ambalo amelipokea Ibn Qasim wa Ibn Wahb, na Ibn Wahb Abdullah ibn Wahb ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam Malik, amesuhubiana naye Imam Malik zaidi ya miaka 20. An Malik, wakipokea kutoka kwa Malik, lazimahum siyam, kutawalazimu wao kufunga, au alqada'u, au kutawalazimu kulipa, idha fata alada'u, kutakapokuwa kumefutu kule kufunga kwa wakati. Mwezi umeonekana alafu wao hawakufunga ule mwezi, iliwafutu walipe, asema. Na al-Imam al-Iraqi ash-Shafi katika Tarh at-Tathribi yeye anasema waqala akharun idha ru'iya bibaladin lazima ahla jami'i al-biladi as-sawm, utakapoonekana mwezi mwandamo katika mji wote kutawalazimu watu wa miji yote kufunga. Wa ilayhi dhahaba al-Qadhi Abu Tayyib, na kwenye kauli hiyo ndiyo ameelekea Al-Qadhi Abu Tayyib. Al-Imamu Al-Qadhi Abu Tayyib ni mmoja katika ashabu al-wujuhi katika madhhabi ya Shafi'i, mwanachuoni mkubwa kabisa katika madhhabi ya Shafi'ia. Waruyani, na al-Imamu Ar-Ruyani, waqala innahu dhahiru al-madhhab, na akasema kwamba hiyo ndio dhahiri ya madhhabi ya Shafi'ia. Wakhtarahu jami'u ashabina, na wamekhitari kauli hiyo wote katika wenzetu. Wahakahu al-Baghawi an ash-Shafi'i binafsihi, na akawa amelipokeza hilo al-Imamu al-Baghawi kutoka kwa Imamu Shafi'i yeye mwenyewe kwamba pia ana kauli hiyo. Haya maneno utayapata katika kitabu Tarhu at-Tathribi, Daru al-Fikri al-Arabi, juzu ya 4 ukurasa wa 116. Katika Tarhu at-Tathribi juzu ya 4 maneno hayo utayapata. Nilikuwa nadokeza tu kwamba hii kauli ipo. Utasema mbona hutaji kauli za upande mwingine? Mimi nilikuwa nataka nitaje kauli za upande huu tu kuonyesha ya kwamba hili jambo lipo na limetajwa na wanawachuoni wakubwa wakubwa katika madhahib. Sasa si suala la uwahabi, haliko katika suala la uwahabi. Katika Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya juzu ya 22 ukurasa wa 36, wao wameeleza wazi, wanasema wal-mu'tamadu الراجح عند الحنفية أنه لا اعتبار باختلاف المطالع. Na kauli mu'tamad iliyo na nguvu katika madhehebu ya Hanafi ni kwamba hakuna mazingatio kwa kutofautiana matali. Fa idha thabata alhilalu fi misrin, utakapokuwa umethibiti mwezi muandamo katika mji wowote, lazima hii Misri si mamnuu min as-sarf kwa sababu ni nakira, mji wowote unakusudiwa, sio Misri ismu ala balad muayyan ambayo ni Misri al-Qahira mathalan, la, fi Misri lazima saira an-nas, utawalazimu mwezi muandamo huo watu wote. Fayalzamu ahla al-mashriq biruyati ahli al-maghrib fi dhahir al-madhhab. Kwa mfano wa maneno haya ameyazungumza al-Imamu Abu al-Walid Suleiman bin Khalaf bin Saad al-Baji katika wanachuoni wa Kimalikia aliyefariki mwaka 474 katika kitabu chake Al-Muntaqa sharhi ya Al-Muwatta juzuu ya pili ukurasa wa 37. Na pia vile vile Tumesema al-Imam Abul Fadhl Zainuddin Abdurrahim ibn Hussein al-Kurdi al-Iraqi al-Shafi'i alifariki mwaka 826. Kwenye kitabu chake Tarhu Tathribi juzu ya 4 ukurasa wa 116 amezungumza maneno kama haya. Kwa hiyo akaegemeza kwamba kuna kauli ya kwamba mwezi utakapothibiti basi watalazimika watu wa miji yote kufunga, na huo ndio msimamo wa Al-Qadhi Abu Tayyib. Abu Tayyib jina lake aitwa Tahir bin Abdullah bin Tahir bin Umar At-Tabari Al-Baghdadi, mmoja katika wanawazuoni wakubwa katika madhehebu ya Shafiia. Amefariki mwaka 450 akiwa na umri wa miaka 102. Na mwingine ni al-Imamu Ar-Ruyani Abu al-Mahasin Qadhi Fakhr al-Islam wanamuita Abdul Wahid ibn Ismail, ambaye ni sheikh wa Mashafi katika wakati wake, na ndiye mtunzi wa kitabu Al-Bahru fi Madhhab al-Shafi'i chenye mijeledi 14. Aliuawa na Mashia Batinia mwaka 502. Lakini pia katika kutoa maelezo akasema kwamba al-Imamu al-Baghawi ameinasibisha kauli hii kwa al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu al-Baghawi ni al-Hafidh Abu Muhammad Hussein bin Mas'ud bin Muhammad al-Farra al-Baghawi, pia wanamuita Ruknuddin au Muhyi Sunna, pia wanamuita hivyo. Ndio mwenye kitabu cha tafsiri maarufu Tafsiru al-Baghawi au Tanzil, Tafsiru al-Baghawi au Maalimu at-Tanzil ya Imam al-Baghawi, na pia vile vile ana kitabu cha Sharh Sunna cha hadithi. Yeye amefariki mwaka 516. Hanabila pia wana kauli kama hiyo. Alauddin Abu al-Hasan Ali bin Sulaiman al-Mirdawi al-Hanbali alifariki mwaka 885 katika kitabu chake Al-Insafu fi Ma'rifati ar-Rajih min al-Khilaf kwenye juzuu ya 3 ukurasa wa 273 anasema wa idha ra'a al-hilala ahlu baladin lazima an-nasa kullahum as-sawm, watakapouona mwezi mwandamo watu wa mji wowote kutawalazimu watu wote kufunga. La khilafa fi luzumi sawm ala man ra'ahu, hapana khilafu katika kulazimu kufungwa kwa aliyeuona, lazima afunge. Wa amma man lam yarah, ama yule ambaye hakuuona, fa in kanat almatali muttafiqatan, yakiwa matali ni yenye kuwafikiana, lazima humu sawmu aidha, kutawalazimu kufunga pia. Wa in ikhtalafat almatali'u, na yakitofautiana matla'i, fasahihu min almadhhabi luzumu sawmi aidha, kauli iliyo sahihi katika madhhabi ya Hanbal ni kulazimu kufunga vile vile. Kwa si suala la uwahabi, suala haliko hivyo. Alafu kuna misimamo mingine, tunajua kuna msimamo mwingine ambao ndio umesimamiwa na kina Abu Idi na wengineo. Kwa ni suala au.